Baada ya kutoka mapumzikoni tumerudi tena. Na tumerudi hapa, yuko Michael Hyera, mmoja kati ya wachambuzi lakini pia walimu wa mpira wa miguu ambao wanachipukia kwa sasa. Ndio yuko chini anajifunza, bado mwalimu mdogo mdogo kabisa.
Chini ni hapo mbali hapo.
Hapo mbali kaka.
Kama nipo hapa nishatoboa.
Pandisha juu kidogo.
Nishatoboa kama niko hapa nishatoboa.
Niweke chini kabisa huko.
Hapo ulipoweka hapo hapo nishatoboa.
Ya, hapo hapo yani.
Karibu sana bwana kwenye Viwanjani leo.
Shukrani sana.
Umeungana na Idi Nonga.
Nimeungana na Idi Nonga, nimeungana na wewe pia ambaye ulikuwa unalindwa.
Umeona Cops Security. Nimelindwa na wale cops, si watu wa mchezo bwana. Mimi nilikuwa najua wale cops, maana mwisho ibidi niwaite kwamba bwana mnao watu vipande
Watu wapo kweli.
Kweli?
mnavyo. Kile kibaba cha kwanza kilichoingia.
Na muda kuna siku wanasema kuna usalama hapa.
Bana, twende kwenye Zilizobamba na Ali Mufti huyu hapa, Abul Hassan. Ali Mufti, salamullahi alaik.
Labbaik. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kullu tamam?
Naam, tamam.
Alhamdulillah. Hilo swali ningemuuliza Yera hapa angeniacha.
Tamamu ningejibu.
Bana Mufti, vipi?
Alhamdulillah.
Ulikuwa unatazama hapa Cops namna ambavyo nilikuwa nikizungumza nao Walikuja wiki iliyopita ile tulizungumza nao, na ilivyo bahati leo tumepata kuona mahojiano mazuri kabisa na ni mahojiano murwa, mahojiano murwa kabisa
Yes. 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 Yaliyofanywa na mtangazaji kinara. Na kiukweli mahojiano yalikuwa ni mazuri sana.
kweli.
Yeah, lakini tu nikwambie baada ya kufanya nao interview juu siku ile nilikutana nao baadhi yao hapo nje hapo kidogo.
Ndio
Kwa namna nilivyozungumza nao inaonekana pia ni wafuatiliaji ama watazamaji wa kipindi cha Viwanjani vilivyo.
cha Viwanjani kweli kweli kweli.
Yes. Yeah.
Hilo swala kwamba ni wafuatiliaji, hivi ninavyozungumza na wewe na kuthibitishia kwenye ofisi za Cops Security wana TV kubwa imewekwa Viwanjani na sauti kubwa kweli kweli.
Ndio. Ndio. Bwana.
Kwa vijibaba vimejiona tena.
Vile vibaba vimekaa namna hii, si mchezo Ali Mufti. Bana, kwenye Zilizobamba mitandaoni huko umetuandalia nini hii leo?
Yapo mengi lakini tutagusa machache ili tukuache na the pitch uweze kuendelea.
Ndio.
Nilifurahi wakati unafungua kipindi ukiwa unataja tarehe 26, uliitaja kwa sauti ya juu sana.
Ndio. Ala.
Tumwachie Mwenyezi Mungu ni kwa nini uliongeza sauti vile.
Kwa sababu ni boxing on Boxing Day.
On Boxing Day. Hivyo tu eh? Hakuna lingine.
Na Cops wanatulinda.
Yes, twende katika Zilizobamba mitandaoni na kwenyewe tuone kuna nini kubwa. Tumeanza na ukurasa wa Azam TV Sports. Leo hii kuna mechi 4 za AFCON. Tulianza na moja juzi, jana tukawa na 3, lakini leo ni 4. Majira ya saa 9:30 alasiri, Congo DR ama DRC itakuwa dhidi ya Benin. Mechi imechambuliwa sana hapa. Lakini majira ya saa 12 jioni Senegal itaikaribisha Botswana. Yes, lakini majira ya saa 2:30 ndio siku ambayo bila shaka Watanzania wanaisubiri kwa hamu kweli kweli kuiona timu yao ya taifa, kwa maana ya Taifa Stars itafanya nini mbele ya Nigeria. Hiyo ni majira ya saa 2:30. Alafu tutamaliza na Tunisia dhidi ya Uganda. Hawa majirani kabisa, na ni kundi moja, kundi C, ambapo Tanzania nalo ipo humo. Hiyo ni ratiba ya michuano ya AFCON ama fainali za AFCON ambazo tayari zina rindima katika nchi ya Morocco kule. Kwa hivyo usisite kulipia kisimbuzi chako cha Azam TV ili uweze kupata uhondo huu ambao tumekuwekea ratiba hiyo katika ukurasa wetu wa Azam TV Sports. Yes, hayo ni kwenye Azam TV Sports. Tutoke hapo, unafahamu kwamba jana kulikuwa kuna michezo mitatu, lakini moja ya mchezo ambao ulifuatiliwa zaidi ni mchezo huu hapa kati ya Zimbabwe dhidi ya Misri. Ni kwa nini? Kwa sababu Zimbabwe kuna mchezaji ambaye anatoka katika NBC Premier League na anatoka katika klabu ya Yanga, alicheza jana, anaitwa Prince Mpumelelo Dube. Na kwa bahati kwake Mpumelelo Dube, lakini pia kwa Zimbabwe Prince Dube alifunga goli. Nini kiliandikwa katika ukurasa huu wa Azam TV Sports wakati wa kuweka posti ya full time? Ndugu yetu Amos Masoko aliandika, anasema imelazimu Man City Ukaplasi na Liverpool washirikiane kwa nguvu moja kufuta goli la Yanga Sports Club.
Na mwishoni amemaliza, bila shaka umenielewa.
Alafu akamalizia bila shaka umenielewa eh?
Kwa kuguna kwako bila shaka umemuelewa. Yaani kwa kuguna tu bila shaka umemuelewa.
Liverpool na Manchester ilibidi washirikiane ili kufuta goli la Yanga.
Umesikitika
Pale kuna komenti moja kaka, ziko mbili, moja isome ya chini, umeiona hiyo?
China bora maana tungekoma mtaani. Bora. Hii bora inatokana na kile alichokifanya Mohamed Salah la kusawazisha, la kupata kuongeza goli ile
Hiyo ndio bora hiyo kaka.
dakika
ambapo
Ndio bora hiyo.
90.
ikawanyima hata alama moja Zimbabwe. Kama ingefanikiwa
Ali kama hajapitia kwenye ukurasa wetu eh?
Ally Kamwe, unafikiri Ally Kamwe anaweza kanyamaza? Nafikiri huko kapita ila haja comment hapa. Lakini tutaona nini aliandika yeye katika ukurasa wake.
Hawezi kuacha hiyo.
Kwa hivyo Idi, wewe umeelewa nini
Hiyo hawezi.
Hebu Ali rudia, sioni vizuri
kilimaanishwa?
Rudia kaka hiyo.
hapo.
Yes.
Rudia huo ujumbe.
Yes. Yeah. Imelazimu Man City plus Liverpool washirikiane kwa nguvu moja kufuta goli la Yanga Sports Club.
Ndio.
Sawa, tuendelee bwana. Tuendelee.
Haya, tutoke hapo sasa tuone kwa wenyewe wenye mchezaji wao wanasema muhimu Yanga, Man City na Liverpool tumefunga leo Morocco. Huyo ni Ali Shaaban Kamwe.
Sema mengine hayatuhusu.
Mengine hayatuhusu kwa maana ya matokeo sasa.
Kwamba ilikuwa ni 2-1 ama ilikuwa ni ngapi ngapi? Sio kazi yao.
Leo akabadilisha ile picha eh.
Hayo.
Leo kaka hii, ile katoa ile.
Leo kaka hii, sijui na hii nayo itatrend huko siku za usoni.
Sio taizoea watu hii.
Kunapoelekea inategemea na matumizi. Unajua picha inaweza ikawa ya kawaida lakini unaitumia.
Matumizi yake ndio akaifanya iwe kubwa.
Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo ni baada ya Prince Mpumelelo Dube kuweza kuitanguliza Zimbabwe na baadaye Misri kuweza kupata magoli mawili ambayo yamepeleka pointi 3 ama alama 3 kwa Misri.
Kuna comment nyingine tena hapo. Kuna mtu anasema Dube kashapata dawa ya Al Ahly.
Bwana.
Dawa ishapatikana.
Hii connection yake
Sasa kama afunga Misri, si wachezaji wa Ahly kaka pale. Kwa hiyo Yanga akipindua anacheza na Ahly.
Kuna mechi mbili dhidi ya Yanga.
Na aliyekaa golini pale mlinda mlango
Yule kipa wa Ahly. Kwa hiyo dawa ishapatikana.
kwa anajua kwamba nikikanyaga kushoto piga na huku.
Kushoto kipiga kulia, Shanawi anaokota.
Lakini lile goli namna alivyogeuka Prince Dube.
Goli la mshambuliaji kaka limefungwa. Wale waliofunga wale Mkini alisema watoki Tegeta wale kaka.
Kwa nini tafadhali mkini kwa sababu sikuwepo.
Wachezaji.
Ilibidi nipo mbali. Kwani
Nilikutetea.
Alikutetea sana.
ulinitetea?
Nimetumia nguvu kubwa kaka.
Alizaa watoki Tegeta wale.
Kwamba sio Tegeta.
Kipande hicho naona nilipitwa hicho.
Nimetumia nguvu kubwa sana kukutetea kaka.
Nashukuru.
Nikitoka inabidi tuonane hapa. Baada ya kipindi tuonane.
Uokote.
Ulitaka aitaje nini? Aitaje
Toa
Haya,
toa ngoma.
ngoma.
tuliona wa Cops Security lakini yote haya ni kutokana na tukio ambalo linakwenda kutokea tarehe 26.
Ndio, Cape Security. Hii imepita kwenye ukurasa gani?
Hii bwana najua ulikuwa umetaja sana kwamba ukurasa wa Idi Nonga pia umewekwa hii video lakini kijana Omari Suleiman naye alikuwa nayo hii video akaweza kutupatia kuweza kuwajuza watazamaji wa Viwanjani.
Ndio. Ndio. Kwa video kama hii imepostiwa kwenye ukurasa wa ndugu yetu Idi Nonga.
Idi Nonga.
Hapo tuko pamoja.
Kocha mbona kanuna sana?
Ndio kocha ndo imekuwa
Idi Nonga.
Ndio ulisema na sura ngumu.
story huyo. Ndo huyo.
Kocha kama anakuja kupiga na yeye
Bwana we.
Lakini huyu ni Stanley Eribo, ni mpinzani wa Hassan Mwakinyo akitokea kule Benin, tayari ameianza safari, yupo kwenye mwewe hapo bila shaka.
Ndio.
Hapa hii dirishani unajua kuna video moja huwa ina trend mitandaoni kule kwamba kuna jamaa aliingia kwenye ndege akaiweka simu yake pale, si ili rekodi nje, alafu akapitiwa na usingizi kaja kukumbuka wakati kashashuka, yupo nje kabisa.
Aya.
Yes, kwa hivyo ukiona
Ali unaungana na Nonga kwamba kocha anaonekana roho mbaya sana. Kwa mujibu wa Idi Nonga.
Nakumbuka mlijadili hili na mkasema sura sio roho.
Sura sio roho.
Lakini ni kweli, lakini inasadifu ule roho mbaya wa kocha unaweza ukamwambukiza pia kwamba lakini kikubwa mtoto wa Tanga Hassan Mwakinyo ukipita katika ukurasa wake unaonyesha kabisa kwamba hana wasiwasi hata chembe kuhusu ujio wa huyu bwana.
Mufti mpaka wewe. Hivi hajaposti Mwakinyo?
Hilo hajaposti. Lakini anaposti, lakini caption zake zingine ni ngumu kidogo.
Kuhusu yeye mwenyewe binafsi anaposti. Hatari kidogo. Na ukuta anaposti kavaa msuli.
zinawekaeka.
Unajua.
Sawa, tuendelee nyingine.
Haya, yes, sasa hii ni kupitia ukurasa rasmi wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Ni kwa sababu tupo kwenye nyakati za AFCON. Na unafahamu kwamba AFCON inayofuata 2027 sisi Tanzania tukishirikiana na Uganda na Kenya tutasaidiana kuiandaa hiyo, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Tukiwa wenyeji. Sasa miongoni mwa maandalizi ni haya hapa.
Huu ni uwanja wa AFCON ambao unajengwa kule Arusha na umefikia asilimia 69.
Nukta tano.
Yes, nukta tano muhimu hiyo.
Asilimia 69.5.
Yes.
Yaani 70 kasoro 5.
Nukta tano ni muhimu.
70 hiyo.
Kwa hivyo tunaelekea pazuri, na kwa namna unavyoonekana ukitazama na picha zake ambazo zinatakiwa utokee, yani ile taswira ya namna inatakiwa iwe.
Tushapata kitu hapo.
Yes, tunaelekea pazuri.
Hapo tunaweza tukafunika hata bati za nani.
Hapa she.
Tukaanza kutwanga.
Hai, hapo tunakwenda hapo.
Tunahamia kabisa.
Hilo jambo limekwisha hilo kaka. Tumefikia hatua nzuri.
Mimi niendelee, yes, mimi niendelee tu kusisitiza ya kwamba tarehe 26 ni Boxing on Boxing Day, lakini likitamkwa hili na Hassan Ahmed shemeji yangu pale,
Hatua nzuri.
Nakuwa na furaha sana.
nafikiri yes, na sauti inaongezeka na nakuwa kuna uzito.
Na sauti inaongezeka.
Sasa sijui na yeye atapanda ulingoni, hatujui, tusubiri.
Au kuna surprise pale bout upo mzee wangu.
Nitapanda ulingoni.
Utapanda ulingoni eh?
Nitapanda
Pambano lako na nani?
Okay.
ulingoni.
Itakuwa ni exhibition hiyo.
Unapigana na nani pambano lako?
Nitapanda ulingoni. Tarehe 26.
Au kuwapa tabu wachambuzi?
Mpinzani wake bado hajatangazwa, anamjua yeye,
Wachambue.
Kuwapa tabu
lakini yupo katika maandalizi mazito.
Akina Mlimila.
kaka, kuwapa tabu wachambuzi tu wa ngumi wachambuzi.
Maandalizi makubwa. Niko kwenye maandalizi makubwa.
Hapana, usipigane kaka.
Maandalizi mazito kweli kweli.
Hamjambo lakini Mbona kama mnanishupalia?
Kipindi bado kinakuhitaji. Kipindi bado kinakuhitaji.
Bana, shukrani sana Ali Mufti.
Asante sana.
Ulikuwa wakati mzuri sana. Leo umevaa shati la tofauti kabisa.
Naamini. No.
Leo shati lako bwana Mufti.
Sikutegemea kama ningeondoka bila, nilijua leo mtaondoka sana.
Bila comment yangu. Mufti, shukrani sana bwana. Asante sana.